Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya mwanadada Mange Kimambi kujitokeza hapo kwenye peji yake ya Instagram na kuposti picha ya Mondi pamoja na Zuchu siku ya jana, kipindi wanafanya listening party, wakiwa wanaimbiana, wanaimba kwa baadhi wana wimbo ambao ni wimbo wa wawili, Diamond akiwa amemshirikisha Zuchu na wimbo fulani ambao unaimbia mahusiano yao vitu kama vile unajua. Na kuna walipokuwa wana perform Diamond walifikia tu akaanza kuangaliana hivi, kile kitendo cha kuangaliana Mange Kimambi yeye kimeweza kumvutia sana, akasema kwamba toka amemjua Diamond, kapo ya Zuchu na Mondi ametokea kuipenda sana. Kwa hajawahi kupenda Hamisa, nani si Hamisa, Wema, Tanasha, Zari, hajawahi, lakini amekuja kupenda Zuchu. Na amekuja kuandika ujumbe mrefu sana hapa na kupitisha haraka haraka kama hujasikia. Sio kwamba haki ya Mungu, hii ndo kapo yangu pendwa kwa sasa hivi duniani. Hata Ciara na mume wake ni nyuma hawafiki. Nasema toka nimemjua Diamond, Zuchu ndo mwanamke wa kwanza nimemuona na Diamond na nikaikubali kapo yake. Nitawaambia sababu ni kwa nini. Anasema I think for the first time since Wema Sepetu, Diamond is actually in love. Kaacha wote wale akaangukia hapa. I say ni kwamba moyo umemzidi nguvu Diamond, maana kama ni kiki angepata kwa Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady, kiki zaidi ya hii hapa kapenda kabisa Diamond. Sijui ni kwa nini watu wanasema hawaendani. Bwana mimi naona tu wanaendana sana na wapenda mpaka naumwa. Eti Zuchu sio mzuri nyie, Zuchu ni mzuri, tatizo mnataka na yeye awe na makalio ya Uturuki. Zuchu ni super cute. Halafu mkae mkijua wanaume hawaoi eti sababu dem ni mzuri. Mademu wazuri wapo kibao na wamedoda mtaani mpaka wanalea wana. Msinifanye nikawataja sasa hivi. Maishani usililie uzuri, lilia bahati. Anasema that said, ningekuwa mimi ni mzazi wa Zuchu nisingemruhusu, maana she's taking a huge risk with her career. I don't think it's good move. If this does not work out, waludije kufanya kazi kama zamani? Sindo na career inaishia hapo. Kumix mapenzi na kazi siku zote huwa ni riski, ila Jay-Z na Beyonce wameweza, labda na wao wataweza, ila Jay-Z hajawahi kumsign Beyonce, ndio maana wanaweza. Wasio kwamba haki, sikudhani kuna siku nitakuja kuipenda kapo ya Diamond na mtu yeyote, ila Zuchu kanibadilisha sana. Anasema kwamba nisingekuwa nimerogwa na ule mtoto wa Kariakoo, haki ningekuwa chawa wao jinsi ninavyoipenda hii kapo, ila sasa kwa sababu mimi ni Team Kiba, taendelea kurusha vijembe kama kawaida. Wasema kwamba akakuimba ujue, Mange Kimambi ujue Diamond kakuimba. Yes, kuna wimbo mmoja akaweza kumtaja pia Mange Kimambi, kama angekuwa Mange Kimambi angekuwa anagawa riziki, basi sidhani kama Diamond angeramba chochote au angesikika sehemu yoyote. Wanasema narudia tena, Mange Kimambi na Mfalme Zumaridi tofauti yao kubwa. Wanasema yani hata ukitazama picha zao moyo unafurahi, chemistry ya nguvu. Nawatakia kila heri jamani mimi. Wanasema mapenzi ni kupendana na sio kufanana. Wanasema ila hata mie nawapenda kwa kweli, maana it seem wana furaha na mahaba yao. Yaani sasa Diamond amekuwa tofauti kabisa na yule ambaye tumemzoea. Yaani kifupi ni kwamba yuko happy sana. Wanasema ila hata so kwamba yani hata mimi hii ndo kapo ya kwanza ya Diamond ambayo haijaniuzi, yani naonea raha, alafu Diamond looks relaxed sana, amefurahia mno. Lakini mwanzoni mlikuwa mnapondea kwamba Zuchu mara nini, Zuchu imeenda, Zuchu imerudi, mara ni aje ni aje, mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini sasa hivi watu wanaanza wajitokeza wanasema kwamba hii ndo kapo pendwa, kapo nzuri. Wewe kwamba wewe usidanganyike na uzuri wa makeup. Alikwambia Zuchu ni mzuri ni nani? Wewe kwamba ila kwenye EP yake ngoma ya namba 2 ndio kali balaa. Nawaza aloimba na Zuchu zimemrudisha Diamond yule aliyokuwa anatoa hit song kama Je Utanipendaga, Eneka, Kesho, Mbagara etc. Good song ni ile nyimbo, ni zile nyimbo zingine zote bado ni za kufanyia kwa ndani kitu okay. Wanasema kwamba dada hao wanalea wateja. Wanasema kwamba mimi pia nawapenda sana, wanaosema hawaendani wao wanaendana na mabwana zao. Mwacheni binti wa watu wa enjoy maisha, it is her time. Muda wa wengine ushapita. This time ni time ya Zuchu pamoja na Mondi. Wanasema haki dada wa taifa, sanamu yako ijengwe sehemu mbili, Dodoma na Kilimanjaro, pembeni ya mlima Unaongea point mpaka nakuwa nasoma najisikia utamu tu. Uko vizuri sana dada. Sasa Mange, I'm a Kenyan, how do I pay for the app? I'm having issues. Wanasema kwamba unavyochamba maisha ya watu ungekuwa ndo unavyochambua maisha yako na kufanya kazi sasa hivi, tofauti yako na Elon Musk ingekuwa ni jinsia tu. Wanasema kwamba dada wa taifa tupo pamoja. So love this couple, ni nzuri sana. Mimi nimetokea kuipenda Mondi na Zuchu wanaendana kabisa. Hatimaye nimeielewa. Mwanzoni sikuelewa kabisa, niliona kama vile Diamond kapuyanga, lakini this time nimemwelewa. Wanasema kwamba you can tell Dai is very shy around her. Okay. Wanasema kwamba Mange wewe mjanja umetibua huko kwa Professor J, sasa umeona utupotezee sio? Wanasema kwamba wewe unaandika umbea kama huu sio kuchafua watu wengine bila sababu za msingi. Wanasema da saa 1 kamili asubuhi da Mange. Wanasema kwamba Mange ila hujafanya fair kumposti baba yetu kule ICU. Okay. Wanasema kwamba haki ya Mungu hadi wewe umekubali mganga wa Zuchu ni hatari aisee. Umemkubali kabisa Zuchu. Wanasema kwamba mimi nawapenda pia. Wanasema kwamba hata Diamond katulia kabisa, hana macho juu juu tena. Wanasema hata mimi nimetokea kuielewa sana kiukweli kapo. Mungu tu azidi kumlinda Zuchu na Diamond wasibadilike. Huyu anasema kwamba hata mimi pia nawapenda haki Diamond na Mange, haki Damange, umeongea ukweli. Zuchu na Diamond wameendana mpaka wameendana tena. Cheers kwa wewe Mange wangu na new couple yetu. Huyu anasema kwamba nakupenda bure Mange Kimambi, my big sister. I love you. Kama nice couple, lakini huwezi mfananisha Zari na Hamisa. Hamisa hakupewa attention hata kidogo and I was never claimed. Zari alikuwa raha mpaka kesho. Zari ataendelea kuwa mama wa mjumba, lakini si Hamisa Mobetto. Wasema leo umenifurahisha mimi mwenyewe nawazimia kinyama. Watu wanadhidiwa, wanadhindwa kuelewa, wanashindwa kuelewa mwanamke mzuri hawezi olewa. Unasema kwamba wendani amepita na wengi, Mondi mwisho wa siku kampata Zuchu. Yani hapo kapuyanga vibaya sana. Mimi naona tu ni basi tu. Wasema ndio maana ndio mtaelewa maana ya mapenzi. Ndio mtaelewa nini maana ya mapenzi. Kuna mtu alinipendaga hivyo nikawa namshangaa, nasema hii bwege wakati bado binti, ila sasa nimekuwa nimejua alikuwa anamaanisha nini, wacha nimtafute. Ndio wanasemaga too late. Sasa kama umelogwa wewe sio bure au umesha Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako subscribe, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GEZA Online, usisahau kusubscribe kuja kushare update zote kwa wakati.